Zake. Tulijua tu kutenga kwa sababu tulipewa elimu ya matumizi bora ya ardhi, tukafanikisha kutenga eneo, lakini tulikuwa hatujui muhimu wala tulikuwa hatujui faida yoyote ambayo tunaenda kuipata kwenye eneo hilo la kitalu cha uwekezaji. Lakini wanyama tunao na msitu tunao mzuri pamoja na mito ambayo inashughulika na masuala ya uvuvi. Lakini mnamo mwaka 2021 tunashukuru wataalamu wetu mbalimbali walifika kwa ajili ya kuanzisha mchakato moja kwa moja wa kuunda hifadhi ya wanyamapori au kutarajia kuchukua hifadhi kuirudisha kijijini ili tuone ni namna gani tunaweza tukapata faida na sisi za kimaendeleo. Lakini mnamo mwaka 2023 tarehe 14 mwezi wa 12 tuliweza kuunda jumuiya na tukaweza kuisajili kupitia halmashauri ya wilaya ya Madaba kupitia mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Madaba. Kiu yetu kutoka kwenu wawezeshaji wetu mliofika leo, tunatarajia yale mtakayotupatia au elimu mtakayotupatia, ni matarajio yetu kama wanajumuiya kwenda kupata faida ya kile ambacho kipo, ya zile rasilimali ambazo tunazo ndani ya kijiji cha Ifinga.
Cha kwanza, kuwe na uongozi bora, kuwe na management ambayo iko pale inafanya shughuli za kila siku, kusimamia utaratibu wa VGS kufanya ulinzi, kulinda maeneo yetu na kadhalika. Kwa sababu bila uongozi bora unaweza ukapata hapa mwekezaji hata jinsi ya kuingia mikataba hamjui, si unafahamu eh? Lakini uongozi ukiwa thabiti, hii mikataba hapana, tutakiwa kusaini haraka haraka, lazima tuisome kwanza, tujiridhishe, tukae na halmashauri, tujiridhishe, wataalamu wana sheria wapo wa muungano na kadhalika, wajiridhishe, tuingie mkataba. Sio tuingie mkataba kwa sababu tuna shida. Ndio tuna shida, lakini tusiingie mkataba kichwa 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 kama unavyosikia sehemu nyingi. Kwa hiyo tukishajengea uwezo WMA katika level ya uongozi, tunajua mambo mengine yote yanaweza kwenda vizuri. Uongozi bora maana yake usimamizi bora. Usimamizi bora maana yake rasilimali zitakuwepo, zitalindwa katika kiwango kinachohitajika, na wawekezaji watakuja na watapatamani kuwepo hapa, watakuwa wanagombania kuwepo hapa. Kwa sisi ni shirika binafsi, tunaita NGO. Tunafahamu NGOs eh? Mashirika binafsi ambayo tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu mkubwa sana kuweza kuwajengea wadau wetu hizi WMA uwezo wa kuweza kusimamia rasilimali zao ziwe zinawasaidia leo na vizazi vinavyokuja na ziwe endelevu siku zote za maisha.